Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Ndipo serikali inapoanzia. Sasa tulikubaliana kwamba wenyeviti wa serikali za mitaa kwa kuwa hawana posho na hatuwezi kuiambia serikali kuu ianze kulipa posho kwa wenyeviti wa serikali za mitaa, tukakubaliana kwamba bajeti ijayo 2017-18 kuwe na posho japo kidogo ya wenyeviti wa serikali za mitaa, ambayo tulikubaliana kwamba watapewa 50,000 kwa mwezi. Kati ya 50,000 kuna 20,000 watapeleka kwenye pango ya vyumba ambavyo nafikiri wameweka ofisi zao, kwa sababu halmashauri hatuna ofisi ambazo tumezijenga, wamepanga kwenye nyumba za watu na wanatoa fedha zao mifukoni. Kwa hiyo tukaona 20,000 ikienda kwenye pango na wakabaki angalau na kifuta jasho cha 20,000 kwa mwezi, sio mbaya sana, wakabaki na 30. Kwa hiyo tukawa tumepitisha 50,000 ambao ndio mpango wetu. Lakini anakuja kulileta hapa, anasema kumekuwa na uhaba wa vyumba vya madarasa 33. Kwa fedha hiyo ambayo ilitengwa milioni 12,600,000 ielekezwe huko. Sisi ndio wenye halmashauri, haya yote tunayajua. Yaani unapozungumzia vyumba 36 yote tunayajua, yako kwenye mpango wa bajeti 2016 17 18. Kwa hiyo haya anayoyasema yeye, anasema vitu ambavyo naamini anavitoa kichwani mwake, lakini hajui tunacho. Hii ni bajeti ambayo tuliitenga. Haiendi kuchota sehemu nyingine tofauti na hiki ambacho tumekitenga kama halmashauri. Lakini amekwenda mbali zaidi, jambo la 11 amekwenda kuzungumzia swala la mapato kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Watu ambao tunaumizwa na mapato ya halmashauri ya mji wa Tunduma, nafikiri watu namba moja ni sisi kama waheshimiwa madiwani, kwa sababu sisi ndio tunaosimamia. Sasa inapotokea kuna upotevu wa fedha kwenye halmashauri yetu, ni wajibu wetu kukemea na kutafuta nani aliyesababisha upotevu wa fedha hizi. Sasa kama mkuu wa wilaya amekwenda kuzungumzia vitu ambavyo kimsingi kuna timu ya mapato ambayo iliundwa na haikuundwa na yeye. Ni kanushe, maana kwenye taarifa yake hapa anasema yeye ndo aliunda timu ya mapato. Timu ya mapato haikuundwa na yeye, timu ya mapato imeundwa na mkurugenzi, kwa sababu nafikiri ndo anayesimamia mapato kwenye ukusanyaji. Kwa hiyo timu hii baada ya kuona kuna baadhi ya maeneo haijafanya vizuri, hasa ni vile vyanzo ambavyo vinakusanya na watumishi, tuliona hawatoshi baadhi ya watu, tukasema wanapaswa kufanyiwa mabadiliko. Timu isivunjwe, lakini wafanyiwe mabadiliko. Wale sehemu ambazo hawajafanya vizuri wafanyie mabadiliko ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri kwenye makusanyo ya ndani, ambao kimsingi ndio wanaofanya shughuli za maendeleo kwenye mji wa Tunduma. Tumekusanya 55% kwa sababu tu kulikuwa na mambo mengi ambayo kimsingi serikali ilituchanganya kwamba kusanye watumishi na ikijua kabisa watumishi hawatoshi, lakini pia kuna vyanzo vingi ambavyo havikukusanywa kwa sababu tu watumishi walikuwa hawajitoshelezi. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru mawakala ambao kimsingi walichukua vyanzo hivi baadhi kwa muda ambao ulikuwa umekimbia sana. Bado miezi minne kumaliza mwaka, lakini wamekwenda kutufikisha kwenye 55% toka 18%. Maana wanachukua vyanzo hivi tuna 18%, lakini tuna 55% kwa sababu tu ya mawakala walisimama vizuri kuhakikisha kwamba wanasimamia mapato ambayo tumewambia wakusanye, lakini na kuyafikisha kwa uaminifu. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa ujumla wao ambao walifanya kazi hii kutupelekea mpaka kufikia 55%. Lakini niendelee kusema kwamba wale wote ambao wamefanya kwa kutupelekea tukafika kiwango hiki cha chini, hatua za kinidhamu lazima zichukuliwe. Ziko pale pale kama baraza na kama mwenyekiti naendelea kusisitiza hili, na naamini hata madiwani wangu wataendelea kuunga mkono hiki ninachokisema, kwa sababu pia kuna upotevu wa milioni 232 ambalo sasa linanipelekea kuamini kwamba inawezekana mkuu wa wilaya ni moja kati ya watu ambao wanajua hizi pesa ziliko, kwa sababu sisi kama halmashauri tumesema tunahitaji tujue pesa hizi milioni 232 zimepotelea wapi, lakini yeye anaendelea kuwakumbatia watu ambao tunaamini kabisa hizi fedha zimeingia mifukoni mwao, badala ya kwenda kufanya shughuli za maendeleo zimeingia mifukoni. Kwa hiyo nakuwa na mashaka kwamba mkuu wa wilaya ana maslahi gani na hiki ambacho tunakisema kwamba kuna upotevu wa fedha, na kuendelea kusema kwamba watu hawa tuendelee kuwasapoti, wamefanya vizuri, wakati sisi tunasema hawajafanya vizuri, na tutaendelea kusimama hivyo. Lakini ameenda mbali zaidi, kuna mikataba ambayo kimsingi kama halmashauri hata sisi hatupendi wakala yeyote kufanya kazi nje na utaratibu, yani hatukubaliani nalo. Lakini naona kuna jambo amelisema hapo, haya nafikiri yapo kisheria zaidi kwamba kampuni hiyo iliyovunjiwa mkataba Isije kupata tena kazi kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Ili nisilisemee sana kwa sababu liko kwenye kisheria zaidi, na inawezekana mtu akikiuka hatuwezi tukasema kwamba tutamkumbatia kwa sababu tu labda amefanya tofauti, lakini kama ana haki zake za msingi tutamsimamia kwa sababu tunaamini ni mdau kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, na kama kuna mambo ambayo alikiukwa tutazungumza naye kama halmashauri kuhakikisha kwamba hiki kinachosemwa hakina ukweli na hakijathibitika. Kwa hiyo ni haya ambayo nitaka niyaseme, lakini la mwisho alilozungumzia liko namba 13, amesema vitisho kwa watumishi. Sisi kama madiwani, yani tunawapenda sana watumishi wetu kwa sababu tunaamini halmashauri bila watumishi haiwezi kwenda, na ndio maana halmashauri inaundwa na sehemu tatu, kwa maana ya halmashauri, kwa maana madiwani, wataalamu, lakini pia na wananchi ndio wanaounda halmashauri. Kwa hiyo anapozungumzia swala la vitisho, mtu anapokuwa amefanya vibaya, unapomwambia ukweli sio vitisho, unamwambia ili arekebishe pale ambapo amekosea. Na tutaendelea kulisimamia hili. Kama kuna watu ambao wanapeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya kwamba anaweza akawasaidia, tutaendelea kusimama tu kwamba yeyote anayekwenda tofauti na utaratibu tutanyoka naye, na hatutaenda kinyume na utaratibu. Tutakwenda na kanuni zinasemaje, lakini taratibu na sheria zinasemaje kuhusiana na utumishi. Lakini anaagiza, kuna mtumishi mmoja ambaye amekuwa akihitaji kupandishwa daraja, kwa maana kutoka kwenye kukaimu ukuu wa idara kuwa mkuu wa idara kamili. Kama halmashauri tunaona mtu hatoshi. Sasa kama hatoshi, huwezi kumpandisha mtu kuwa mkuu wa idara kama huku tunaonekana bado hajatosha. Sasa anaagiza, sijajua anamwagiza nani kwamba huyu mtu apandishwe mara moja, anapandishwa na nani? Sasa mimi niseme tu, kama anaagiza na yeye ana uwezo wa kumpandisha huyu daraja, ampandishe yeye daraja kutoka kukaimu kwenda kuwa mkuu wa idara kamili. Lakini kama mwenyekiti na baraza langu tumeshaona mapungufu makubwa kwa huyu, na ndio maana tumeendelea kusimama kwamba hawezi kupandishwa daraja hata pale alipo, tunataka ashuke. Yaani ashuke na atafutwe mkuu wa idara mwingine anayekuja kusimamia idara hii ya kilimo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niseme tu kwamba mimi kama mwenyekiti nimezungumza haya kwa kirefu, lakini naamini ni mengi sana ambayo ningeweza kuzungumza mbele yenu, na kwa kuwa hapa yupo makamu mwenyekiti, lakini wapo waheshimiwa madiwani na wao pia wanaweza kuzungumza kile ambacho wanakiona kwamba nini kinachoendelea kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma kutokana na mkuu wa wilaya ambaye kimsingi nafikiri anakiuka kanuni na taratibu, na niseme tunawezekana kwa sababu labda hata kanuni hazisomi, kanuni za halmashauri zinasemaje, ndio maana nakwenda nazungumza vitu ambavyo kimsingi hata havieleweki. Kwa hiyo hili haya anayoyasema, na niseme tu kwamba hata mkurugenzi kama atafuata haya anayoyasema, mkurugenzi ni katibu wangu mimi ambaye naamini analipwa na serikali kuu, lakini anapokuja kutekeleza majukumu ya halmashauri, na ndio maana akawa katibu wa mwenyekiti. Mimi ndio mwenye halmashauri kama mwenyekiti. Kwa hiyo ninachokisema nakisema kwa niaba ya waheshimiwa madiwani ambao ndio wenye baraza kwamba wametaka hiki kifanyike na inatakiwa kifanyike. Kama kutakuwa na maagizo mengine, basi yeye kama mkuu wa wilaya anapaswa kushauri, na ushauri wake unaweza ukapokelewa au usipokelewe. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba niishie hapa. Niwashukuru sana kwa haya, lakini niseme tu, hii nataka niujulishe tu umma ujue kwamba kuna mkuu wa wilaya ambaye yupo kwenye halmashauri ya wilaya ya Momba anafanya mambo ambayo niendelee kusisitiza kwamba hayapaswi kuigwa na mkuu wa wilaya mwingine yeyote, kwa sababu anakwenda na utaratibu wa kwake wa utashi wake mwenyewe. Nawashukuru sana.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.